Watu hawamfuati Kristo, ila wanafuata miujiza. Leo hii mtu hapa akiambiwa mahali fulani kuna mchungaji anafanya hivi na hivi, watu wanakimbizana kwenda kwa yule mchungaji, alafu anasema sisi kwetu hakuna Roho Mtakatifu. Hapana, Roho Mtakatifu ni katika maisha yako ukisimama na kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndicho kinachotakiwa katika maisha ya Kristo. Jenga imani yako katika Kristo, usijenge imani yako katika vitu vinavyopita. Juzi nilikuwa mahali fulani nimekaa, nikakuta mama moja ni Mkristo, anasema, mchungaji, ninatamani niende mahali fulani, ukishika kile kitambaa unapona. Na mimi nilimwambia kile kitambaa sio kitambaa, tunachotakiwa kumshika Yesu katika maisha yetu. Sasa siku moja ukifika hapo ukaona vile kile kitambaa ukigusa akija kuponya utafanyaje? Lakini kwa Yesu kuna uponyaji mkubwa. Kwa Kristo tukimfuata yeye, tukitegemea katika imani kuna tegemeo kubwa. Katika imani kuna muujiza mkubwa. Katika imani kuna matendo makuu ambayo Mungu anaweza kukufanyia. Wale vipofu waliposikia Yesu anapita wakamwendea. Tumwendee Yesu katika maisha yetu. Ndiye ataponya maisha yetu. Ndiye atakayetuponya magonjwa yetu. Ndiye atakayetuponya na adha zetu za kila siku. Ndiye atakayetuhudumia kila siku. Lakini tusipomwendea Yesu, tusipofuata nguvu hii ya imani kwamba ipo katika Kristo, maisha yetu ni bure kabisa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ndani yake kuna uponyaji mkubwa, kuna maono makubwa, kuna baraka kubwa. Ukimfuata Yesu, ukimwamini Yesu, ndani yake kuna baraka kubwa. Na pale mwishoni kwenye injili hii tuliyosoma, Yesu anasema, aliwaambia wale watu kwamba msiende kusema, lakini matendo yale yalisema. Waliweza kusema kwa sababu waliona nguvu kubwa ya Mungu jinsi ilivyowafanyia. Kuna watu wametegemea nguvu zingine. Hata kwenye biashara zako, tegemea nguvu ya Yesu. Tegemea nguvu ya Yesu, kwa sababu huko kwake ndiko unaona unaweza kupata mafanikio yote. Kuna watu hata madukani wametegemea nguvu nyingine, sio nguvu za Mungu. Wewe uliye Mkristo, weka imani yako kwamba Yesu ataiwezesha hata biashara yako ikasonga mbele. Sio hayo unayoyategemea, kwa sababu yenyewe inapita.
Hapa nitoe wito kwa watu ambao kidogo wamekuwa wazito kwa kurudisha, lakini pia kutoa katika kile Mungu anachotubariki. Tuwaalike na tuwakumbushe kwamba hii huduma inatuhusu sisi, na Mungu anapokubariki anategemea kwamba na wewe utabariki wengine. Kwa hiyo tukumbuke, lakini pia unapozidi kutoa ndo unazidi kuongezewa.
Kweli nipende kutia moyo wote kwamba kumsaidia mtu asiyejiweza sio lazima fedha. Kuna vitu ambavyo mbalimbali ambavyo mtu anaweza akamchangia mtu asiyejiweza. Kuna vyakula, kuna pesa, hata mavazi pia ni sehemu ya kumchangia mtu asiyejiweza.